Hii leo tunakamilisha tukio letu la mwisho la kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Hili ndio tukio letu la mwisho. Kesho tunakwenda kwenye maandalizi ya mwisho kwa maana ya rehearsal, na baada ya hapo moja kwa moja tunaingia kwenye Simba Day yetu. Tumekuwa na wiki moja bora sana na imezaa matunda. Leo hii Jumatatu tunategemea tiketi zote zitamalizika, kwa sababu zilibaki tiketi chache za mzunguko ambazo kwa kasi ya ununuaji wa tiketi tunaamini kabisa leo tunakwenda kumaliza. Nami nitoe rai hii kuwahimiza wale wote ambao wanahitaji kwenda uwanjani wanunue tiketi sasa, kwa sababu imani yetu ni kwamba tiketi hizi hazitafika kesho.
Sawa sawa. Ipi tofauti ambayo umeiona kwenye kasi ya mauzo ya msimu huu na msimu uliopita?
Ya, kasi ni kubwa sana, ni sana sana. Tukifanikiwa kumaliza leo, maana yake tutakuwa tumevunja rekodi. Msimu uliopita siku moja kabla tiketi zilikwisha. Msimu huu maana yake itakuwa ni siku mbili kabla ya tukio. Kwa hiyo msimu huu kasi imekuwa kubwa, na mimi imani yangu inaniambia kwamba kadri Simba Day inavyozidi kukua, inavyozidi kupata umaarufu, itafikia mahala tiketi zitaisha ndani ya siku mbili na itabaki kariban wiki nzima kabla ya kuelekea kwenye tukio tiketi zinakuwa zimeshakwisha, sababu watu wanazidi kuamka, mwamko unazidi kuwa mkubwa, shauku. Yani sasa hivi kila mwana Simba anatamani kwenda kwenye Simba Day.
Sawa sawa. Semaji, nikitazama klabu ya Simba, mwitikio wa mashabiki ni mkubwa kwelikweli, hamasa zinaendelea kuonyesha namna gani hasa mnafanya kazi kwa bidii. Hivi tukizungumzia Simba ya sasa hivi inagusa kwenye thamani ya bilioni ngapi?
Sisi thamani yetu kwa mchanganuo ambao ulifanyika ama tathmini ambayo ilifanyika miaka 8 iliyopita ilikuwa ni bilioni 20. Kwa hiyo hakuna badiliko jipya ambalo limefanyika hapo kwa maana ya tathmini mpya ambayo imefanyika. So tunapozungumzia sasa ni bilioni 20.
Bilioni 20. Lakini kuna klabu zimeenda mbali zaidi, bilioni 100. Semaji, unaziona kweli kwenye vilabu vyetu 16 hapa kuna klabu inafika bilioni 100?
Ndio wametaja wenyewe, sasa utabishana nao wao wenyewe
Lakini kwa jicho lako la kisoka bado.
hapa. Wao wenyewe ndo wamejitaja hivyo. Sasa unawabishiaje? Yaani mimi wewe useme bana, mimi Betha thamani yangu ni 10,000, alafu mimi nikubishie na sana nakubishiaje? Si wewe tu mwenyewe huwezi kubisha.
Huwezi kubisha, huwezi.
Wewe mwenyewe tu umekaa ukabana, acha nijidanganye namna hii. Sasa mimi nakubisha.
Kumbe wamejidanganya,
Sisi tunakubishiaje?
Kwa hiyo tafsiri ni kwamba wamejitekenya wenyewe.
Yaani sasa sisi wao wenyewe wameamua.
Wanasema ni mara tano ya hii bilioni 20.
Sawa sawa, haina shida, haina shida.
ila mnakubali kirahisi.
Sasa tunabishana nini? Sasa tunabishana nini hapa? Yeye mwenyewe kaamua kujiwekea hiyo bei.
Au mmejiweka kando kubishana uongo.
Sasa unakaa unabishana na watu wehu kabisa.
Kwani nyie kwa upande wenu mlikuwa na vigezo gani ambavyo mlikuwa
Ungeniuliza hilo swali miaka 8 iliyopita, sio leo.
Kwa sasa hivi tunataka tuweke uwiano,
Leo sina majibu, miaka 8 iliyopita.
kwa sababu hiyo bilioni 20.
Leo sina majibu, ungeniuliza miaka 8.
Ngoja kwanza, Ahmed Ally, taratibu.
Tumemaliza maswali.
Hatujamaliza, hujatuambia unaingia ingiaje kusemaje kwenye Simba Day?
Msemaji,
Sababu jue sisi tumetoa tathmini yetu miaka 8 iliyopita.
Ni kweli?
Uje uniulize leo mlitumia vigezo gani? Leo kweli jamani?
Wakati uwanja
Kweli?
Hapana.
wenyewe haupo.
Kweli leo jamani, kweli?
Kwa hiyo sasa inawezekana imepanda thamani yake.
Kawaida ya bidhaa inapanda thamani. Hasa bidhaa inayokuwa. Ukiangalia Simba ya 2016 wakati tathmini inafanyika na Simba hii 2025 ni Simba mbili tofauti. Vitu vingi vimeongezeka thamani. Brand imeongezeka thamani, imekuwa namba 5 kwa ubora Afrika. Wakati tunatoa tathmini ile ya kwanza, Simba ilikuwa haipo kokote kwenye viwango hivi. Thamani yetu imepanda sana. Na ukitaka kuangalia hilo, angalia aina ya wadhamini ambao tunawapata hivi sasa. Kwa hiyo thamani yetu imeongezeka maradufu, lakini hatuko hapa kutaka kushindana na mtu yeye sio thamani yake kiasi gani. Kila mtu atakaa ataji evaluate yeye mwenyewe, basi inatosha.
Kwenye hoja hiyo hiyo, Simba ni ya iko kwenye tano bora kwenye Afrika. Kipindi hicho nazungumza ilikuwa haiko katika nafasi hiyo. Value yake unaweza ukaizungumziaje na miamba ambayo iko pale juu?
Mimi nadhani mngejikita kuwauliza hawa waliotaja thamani yao sasa.
Kwako tujikite kwenye Simba Day tu.
Mimi na Simba Day. Sasa Ukianza kuniuliza mimi mambo ya thamani na wakati mimi sijazungumzia hayo mambo ya thamani, nadhani mngeenda kuwauliza wao wenyewe.
Wanasema ukitaka kujua thamani ya pacha, nguo aliyovaa muulize pacha mwenzie.
Nendeni watafuteni, watafuteni waulizeni, sisi na hao sio mapacha. Watafuteni waulizeni thamani, wawape vigezo, mtapata tu. Yani kwa hiyo msitake kulazimisha ya kule yaje ajibiwe huku. Yani wao wataje thamani yao, alafu maswali yao nije
Ujibu wewe.
Semaji, tunaelekea kwenye
Semaje
nakuwa mnanionea.
Ipi thamani ambayo wataipata mashabiki wa Simba Day? Mashabiki wa Simba ambao watakuja kesho kwenye Simba Day.
Kesho kutwa.
kuna surprise yoyote?
thamani ya mashabiki watakayoipata?
Kuna burudani kubwa ambayo wataipata kutoka kwa wasanii, kwa wale wapenzi wa muziki. Tayari tumemtambulisha Mbosso kama main artist. Atatoa burudani kubwa sana na amedhamiria kutoa burudani ya kiwango cha hali ya juu sana. Nyie wote mnajua uwezo wa Mbosso na ni surprise package kwa sababu hajawahi kuimba katika Simba Day. Mbosso ametimiza ndoto yake ya kuimba kwenye Simba Day na Simba Day imetimiza ndoto yake ya kuimbiwa na Mbosso. Kwa hiyo brand mbili kubwa zimekutana pamoja na kufanya biashara. Na Mbosso hajawahi kuimba kwenye tamasha lolote la kimpira hapa Tanzania. Kwa mara ya kwanza anakwenda kuimba kwenye Simba Day. Na sisi kawaida yetu huwa tunawafungulia watu mianya. Kwa hiyo tunaamini baada ya Mbosso kuja kufanya unyama kwenye Simba Day, na yeye fursa yake ya kuimba kwenye matamasha mengine makubwa itafunguka zaidi, kwa sababu Simba Day ndio tamasha ambalo linakupeleka duniani kwa haraka. Dunia inakuona, CAF inakuona, nini FIFA wanakuona. Nitawapa mfano mmoja mdogo mzuri tu. Baada ya Alikiba kuimba kwenye Simba Day ndipo akapata shavu la kuja kuimba kwenye African Football League. Simba Day ndio ilimpa ile platform. Baada ya Zuchu kuimba kwenye Simba Day ndio akapata platform ya kwenda kuimba kwenye fainali ya CHAN pale Kenya.
Ya tano.
Kwa hiyo Simba Day inakufungulia mianya ya kupata mashavu makubwa zaidi kwenye platform za kimataifa. Kwa hiyo na Mbosso vile vile akikamua ipasavyo, na mimi sina mashaka na ubora wake, atapasua ipasavyo, itamfungulia mianya mikubwa kweli kweli ya kwenda kuimba kwenye matamasha makubwa hasa ya kimataifa.
Mzunguko ndio sehemu ambayo
Kwa hiyo hawa watu wategemee burudani kubwa, lakini kuna Chino Wanaman naye anakuja kufanya balaa kubwa. Hakuna mtu asiyemfahamu Chino kwenye upande wa burudani, kwenye upande wa kuamsha, ana uwezo wa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini vile vile tuko na Joe Makin, tumechanganya ladha kidogo hapo na kumleta mtu wa hip hop na yeye. Nika kipande tu kamekatwa kwa ajili ya kutengeneza content, lakini hakuna shida yoyote. Na baada ile nafikiri ndio ilikuwa Simba Day yake ya mwisho. Baada hapo ndo akaanza kwenda kuimba kwenye timu nyingine.
Sawa sawa. Semaji, tusikuchoshe.
Nyinyi ndio mmechoka, mimi bado niko hai.
sasa
Kama mna maswali twendeni.
Kichwa vipi kichwa? Kichwa kipo tayari?
Kutokana na ile clip ambayo ulizungumza ukasema kwamba wewe umecheza soka nje ya nchi, lakini unakuja kukumbushia zama zako kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Simba Day. Watu ni kama hawaamini amini kwamba wewe una balaa pia uwanjani, wanaamini kwenye kusema tu uwanjani wanasema kwamba hamna.
Yeah, kwenye Simba Day tutakuwa na mechi mbalimbali za kirafiki. Wachezaji wa zamani watacheza mechi ya kirafiki na viongozi wa Simba vile vile tutacheza mechi ya kirafiki, na mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao tutacheza siku hiyo nikiwa nahodha, na watu wataona maajabu makubwa sana. Mimi ninachoomba tu Mwalimu Fadlu asije kushuhudia hiyo mechi kwa sababu anaweza akashawishika kunisajili. Kwa hiyo wewe nafunguliwa tu bana wewe.
Sasa semaji, vipi, kutakuwa kuna mgeni rasmi kwenye tukio hilo?
Ya tutawajulisha, nadhani kama sio leo jioni basi kesho mapema tutawaambia nani atakuwa mgeni rasmi katika tukio letu.
Semaji, ya mwisho, dirisha la usajili limefungwa na Simba ndo amefunga usajili wake.
Sasa dirisha la usajili likifungwa automatic na wewe hata tukisema tunasajili tunampeleka wapi?
naishi naye.
Inamaanisha wale ambao wengine mmetoa kwa mkopo na wengine ambao mmeachana nao ambao hamjaweka wazi.
Labda mlisha sajili anasubiri kutambulishwa.
Wale ambao mmetoa kwa mkopo.
Kifupi issue imebakia ni ya kutambulisha.
Mfano Ali Salim hujazungumza popote.
Alisali mtali na taarifa tumetoa.
Sawa. Wengine Tuambie sasa kama
Nani mwingine? Kama kuna yoyote ambaye anatakiwa kutolewa taarifa yake, kama anaingia ama anatoka, tutawajulisha. Kwa sasa sina taarifa mpya kuhusiana na eneo la usajili. Yes, kama itakuwepo kabla ya kuamkia kwenye Simba Day tutawajulisha bana, kabla ya dirisha halijafungwa, nani katoka, nani kaingia.
Mukwala ndo umekataa bilioni 2. Unaona kama hazifai kumuuza Mukwala.
Mukwala.
Asanteni wote kwa kuja na kwa kuendelea tumekuja kwa ndugu yetu hapa kama kwa niaba ya Mo Dewji Foundation tumekuja kuwashika mkono tukielekea Simba Day yetu. Kwa kidogo tulicho nacho tunawakabidhi na tutaendelea kuwashika mkono na kutoa msaada na michango kwa uwezo wetu tunavyoweza. Tumesikia mna watoto wa sekondari. Kwenye foundation yetu sisi tuna program ya elimu ya vyuo vikuu, tunafanya scholarship. Wanaweza wakapokelewa wakitii vigezo na masharti vyetu, wakiweza kuingia kwenye website.
Na nne. Tumeanza wanafunzi watano ila mpaka leo wanafunzi 54. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi sana ambayo tunahitaji katika kituo chetu. Kwanza, kama unavyoona hali ya eneo ni dogo sana, haitoshi. Tuna idadi ya wanafunzi na malengo kupanua elimu, bado tunahitaji wanafunzi wengine, lakini eneo ni dogo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufika uongozi wa Mo Foundation. Nadhani kwamba lengo letu ama mahitaji yetu kwanza kabisa ni kupata kitu kikubwa zaidi ya hiki, lakini yako mahitaji mengine ya mtu mmoja mmoja. Tunao wanafunzi, katika wanafunzi hao ambao tunao wako wanasoma primary, wako sekondari, wako form 1, form 1 mpaka form 4, lakini pia tunao wa form 5 kwenda 6 ambao wameanza mwaka huu. Tunao wako wanataka kwenda chuo mwaka huu, nao tunao ambao wako chuo tayari. Kwa pia nao hawa tunahitaji kwa mahitaji moja moja yanahitajika. Kwa nitoe shukrani za dhati kwanza kwa kuhudhuriwa na Mo Foundation, kwa ukarimu wenu ambao mmekuja nao, ndugu yangu kaka yangu Ahmed Ally na jopo zima kuja nalo. Mwenyezi Mungu awazidishie sana sana, lakini muondoke na kilio kwamba mahitaji makubwa, tunahitaji kituo kiwe kikubwa zaidi ya hivi, hasa tukipata eneo ambalo kwamba litakuwa tutosheleza kituo cha kusomea, lakini pia na msikiti kwa ajili ya ibada. Hilo ndio kitu kikubwa sana, ambapo tujenga msikiti na madrasa. Na niwakaribishe sana Mabibo. Mimi nipo mwalimu, lakini kiongozi wetu kwenye darasa hayupo, na utaona wanafunzi wako wachache, wale kama saba tu wamebaki. Tulikuwa na maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Morogoro, wilaya ya Kilosa, na jana ilifanyika Morogoro vijijini katika kijiji cha Kinole. Kwa wanafunzi wengi wapo huko wanasambaza dini katika njia kama hiyo, wabaki wachache. Mimi niko hapa na hao ambao wachache niko nao hapa, lakini kituo kina wanafunzi idadi ya hao, na bado tunahitaji wengine kuongezeka zaidi ya hao, ila bado eneo letu ni chache. Kwa hiyo kila mwenye kusikia, wanahabari nadhani mpo, mnasikia kilio chetu, tunahitaji msaada. Yeyote aliyeguswa na hili, tungemuomba atusaidie, atusaidie. Kusema hayo, niwashukuru, niwakaribishe sana katika zawia yetu ya Mabibo Dar es Salaam. Karibuni sana.